Na wageni zaidi ya 500 kutoka nchi mbalimbali duniani wanatarajiwa kuwasili nchini Kenya kuhudhuria kongamano la kitalii maarufu kama Skal Congress linaloandaliwa katika mji wa Mombasa Jumatano hii hadi Jumamosi. Kongamano hilo la kipekee kuwahi kuandaliwa barani Afrika ni makala ya 79 kama anavyoripoti Salma Mohamed.
Mji wa Mombasa umepambwa kwa mabango yanayoashiria ujio wa kongamano hilo kubwa la kitalii. Hii ndiyo barabara kuu inayotumika kuwapokea wageni hao mara wanapowasili katika uwanja wa ndege wa Moi. Mapambo hapa yanasema yote International Skal Congress Mombasa 2018. Wageni wanaendelea kuwasili katika mikahawa tofauti tayari kushiriki kongamano hilo la siku 4.
Skal umuhimu ni kuja Mombasa, itauza Mombasa, itauza Kenya to the countries ambao hawajaja. Na kwa sasa ni decision makers, kama ni wa tour operators waweza sema kutoka leo tutauza Mombasa straight, business ita increase.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta mapema juma hili alizungumzia kongamano hilo kufungamana na uchumi wa taifa kupitia sekta ya utalii. Na sasa biashara nyingi zinaonekana kulenga nafasi kama hii inayohusisha watalii wa kimataifa. Wakati kongamano hilo likiwa limewadia, kampuni ya kibinafsi ya Prowl imezindua basi hili la orofa. Azma yake ni kuwazungusha wageni wanaonuia kufahamu historia ya pwani ya Kenya. Hii ni mara ya kwanza katika mji wa Mombasa kupata basi kama hili la kitalii. Wateja wanahitajika kulipa kati ya dola 30 na dola 35.
Tulianza, tuko na moja ya Kampala inaitwa Kampala Sightseeing Bus. Hii ni ya pili tuna Kenya inaitwa Mombasa Sightseeing Bus. Pengine majaliwa ataleta mwingine, but the vision side ni ku change the narrative, yani kubadilisha vile utalii uko.
Skal Congress huandaliwa na nchi tofauti kila mwaka kuwaleta pamoja marafiki, wadau wa safari za kitalii, na kufikia sasa wapo wanachama takriban 15,000 kutoka nchi zaidi ya 90. Salma Mohamed, VOA Mombasa.